Hapana kaka, iko hivi. Yule alikuwa msanii kama msanii, lakini huyu mimi ni mpenzi wangu kutoka zamani, na huyu ndo kanisupport kwenye hii kesi. Kwa hiyo kanisupport, kanitumia vihela kwa ajili ya kumaliza hii kesi. Kwa hiyo mimi sidhani kama huyu anaingiana na mahusiano. Kwa hiyo yule alikuwa ni msanii, huyu ndio.
Sikiliza nikwambie, unamuona Diamond, unamuona Tanasha, alipokuja alikuwa ni mke wake, lakini kwenye sanaa alikuwa na mikataba ambayo inasimamiwa na mameneja vizuri.
Ndio.
Zuchu ni mke wake, lakini kwenye sanaa ni mikataba ambayo mwisho wa siku hata kama ndoa imevurugika, mikataba inabaki na usimamizi mzuri. Sasa nyinyi mnachanganya mapenzi na kazi. Sasa huyu kama ni mke, kama utataka kuingia kwenye sanaa pia lazima uhakikishe umetengeneza mikataba ya uhakika ambayo mwisho wa siku mahusiano yamekufa, lakini mikataba ibaki pale pale.
Ndio.
Mfanye kazi bwana. Maisha yanakwenda spidi sana. Ukikaa sasa hivi unaendekeza masuala ya wanawake, mwisho wa siku hamna mnachopata, umri unakwenda.
Kweli.
Mfanye kazi, mpate fedha, mtengeneze maisha na familia ziendelee kuishi vizuri.
Kweli.
Kama shemeji amesema anataka kwenda kutambulisha nyumbani, ni jambo jema.
Ndio.
Lakini kama utataka kumhusisha na sanaa, lazima uweke mikataba ya kikazi. Wewe sasa umeshakuwa na kikundi cha kufanya sanaa, ni lazima uhakikishe unatumia akili sana.
Ndio.
Ukiona mtu amefanikiwa kwenye sanaa, ametumia akili kweli kweli.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Maana yake unapo shemeji kuja sio tatizo.
Sawa sawa.
Umekuwa na msanii ambaye umemdhamini, mmefanya mambo mengi, lakini mwisho wa siku imeonekana tena mnapelekana mpaka polisi.
Ndio. Ndio.
Unapokwenda polisi unaanza kumsumbua tena shemeji huyu, mara kutumia fedha na sisi ndugu zako.
Sawa sawa.
Kumbe lilikuwa ni swala la mikataba kuiweka sawa. Mimi nikushauri usichanganye mahusiano na kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Sijaonana naye na sijui yule kaka, sijui yupo hai, sijui amekufa Loi.
Ah, changamoto. Hivyo unajua kama hapo ni kipengele kizito. Hapa cha kufanya, sawa, tufanye kitu kimoja. Mimi naomba unielekeze anapokaa. Niende nikamwangalie. Au unaonaje?
Itakuwa vizuri sana, pengine utakuwa umetoa furaha yangu.
Tufanye tu hivyo kwa sababu gani? Wewe tena kwenda pale ni changamoto. Hiyo siku ambayo ulikuwa unampa dawa, hakuna mtu ambaye alikuona.
Kiukweli hilo siwezi kujua, ila pale nikiangalia kama ile siku milango yote ilikuwa imefungwa. Kwa sasa sidhani kwa pale, lakini nilivyokuwa natoka, yani sijui shogangu, sijui kabisa, ila nakumbuka tu milango ilikuwa imefungwa.
Sasa hapo cha msingi wewe fanya uniagize pale anapokaa, unielekeze niende nikamwangalie kwamba ana hali gani, ili tujue cha kufanya.
Sawa, sasa sikia, unaona pale tunapoishi, ukitoka tu hivi nyuma ya nyumba, kuna nyumba sasa inafuata. Mlango wake umeangalia hivi, yani ukiwa tu unaingia hivi, mlango wake upo umeangalia, yani umekutazama.
Yaani uko unaingia hivi, si ndio? Sasa hivi ndio wenyewe umekuangalia.
Ehe, hapo hapo kwenye hicho chumba kuna mkaka hivi mweusi mrefu mrefu,
Shapapata.
Wewe simamia kama ni kazi, kikundi cha sanaa, uwe na mikataba ya kueleweka.
Ndio, ndio.
Mwisho wa siku hivi vitu visilete shida tena, kwa sababu kama imepelekana polisi, mwisho wa siku hata shemeji akaja hapo ukamuingiza kwenye sanaa, akishapata jina kama atakuwa na roho kama ya huyu ambaye ametuvuruga, inaweza kuleta shida.
Ndio.
Kwa lazima uwe makini. Lakini kwa ninavyomfahamu shemeji huyu kidogo simuoni akiwa nayo shida.
Ndio.
Sijui sasa, kwa sababu masuala ya mapenzi ni watu wawili.
Ni sawa.
Mimi nakushauri usitenganisha kazi na sanaa.
Ndio. Sawa sawa.
Au kuna kitu kingine nataka kusema?
Mimi kaka nimekuelewa, ndio. Na tayari mkataba nishauandaa. Kwa hiyo natarajia labda usoni nitaupeleka kwa mwanasheria ukapigwe muhuri. Ili mimi niwe huru kwa sababu tunapokuwa tunawapa kazi watu au tunapokuwa na watu ni wengi wamefanya hivyo. Kwa sio binti tu, ni wengi sana. Wanafanya, wanafanyia kazi, mwisho wa siku wanafanyaje? Wanayayuka. Kwa hiyo nimeona ndio hivyo tu, lakini sio mbaya, lakini kwa sababu ngoja tukomae afu tuone tutafika wapi. Ila pia mkataba nishaandaa kila kitu.
kuna mkaka hivi mrefu mweusi mweusi, ndio huyo huyo. Sasa na cha ajabu sijui hata jina lake.
Hebu tufanye hivi. Mimi nitaenda pale, nitajitahidi kumuulizia, sawa? Alafu hapo sasa, mimi ni mtu mzima, nikifika hapo nitajua cha kufanya kama nitafanyaje ili nimpate. Wewe kuwa na amani tu lakini. Ila endapo kama angekuwa na shida yoyote, stahili nadhani kwamba labda ile kunini kwamba stahili kwamba ingekuwa imeshavuma kwamba labda kashapata shida. Si unajua tena hapa nani wanaga ni ile kaba mtaani kwetu ile kutunza kitu.
Mimi nahisi tuko salama. Ila usiwaze, kuwa na amani, nitaenda kumwangalia. Sawa.
Basi sawa. Sasa hapa naomba Mungu sana iwe kama unavyosema. Kiukweli sijui hata sura yangu nitaificha wapi. Mama huko alivyo na pressure sasa hivi, hataki hata kunitazama. Diana mimi.
Lazima tu pressure awe nayo. Kwa sababu gani? Hapo alipo anafikiria, je, endapo kama mtu alikunywa ile dawa na hali gani? Aya, bahati mbaya kwamba dawa sijui ndo hayada amekutumia dawa, yashampata kumpata. Anafikiria vitu hivi, anamfikiria mtu ambaye amempa dawa na wewe pia. Endapo kama itagundulika wewe ndo, yani wewe ndo ambaye umempatia hiyo dawa, hawataelewa kwamba wanajamii kwamba ulimpa dawa. Watajua moja kwa moja kwamba dawa mama yako ndo aliyekutuma kuja kumwangamiza mtoto wa watu. Kwa hapo yani tu yani ile sijui pressure zile mawazo lazima awe nayo kivyovyote vile.
Basi sawa. Tufanye hivi. Mimi ngoja kwanza nirudi nyumbani, maana nimetoka hata sijaacha mtu.
Sawa, lakini niko napika basi shoga yangu, angalau watu waondoke upate chochote. Nataka kuondoka tu hivyo hivyo kweli jamani?
Naye basi twende ukanipe hata maji.
Twende. Mahindi yashakomaa kama hivyo unavyoyaona.
Sawa.
Haya, msalimie mama.
Haya poa.
Uwe makini barabarani. Unaelewa msara uliopo.
Jali shoga yangu.
Yaani shida ya hawa mabinti, akishaonekana kwenye TV akaona watu wameanza kuview kazi, wanaanza kumtumia vimeseji, anakuwa mkubwa, anahisi yeye ni mkubwa kuliko production.
Ndio.
Kumbe production ndio imemtengeneza yeye.
Sawa sawa.
Sasa nyinyi hamtumii akili, lazima uwe na mikataba ambayo itamguide msanii atembee kwenye mkataba huo.
Sawa sawa.
Ndio maana unakuta yani mtu ukitengeneza mikataba mizuri, msanii atatembea kwenye mkataba, atakuwa na nidhamu. Sasa ukimpa uhuru sana, anakuwa mkubwa, anaacha production inakufa. Nikupe mfano, Kaole Sanaa Group ilitengeneza wasanii wakubwa, lakini iko wapi? Ni kwa sababu hapakuwa na commitment. Wewe tengeneza mifumo mizuri ya kuwasimamia wasanii wako na utafanikiwa. Mimi naamini uwezo wa kufanya kazi unao, lakini sasa mikataba.
Mimi nikushukuru tu blaza kwa ushauri wako mzuri ulionishauri. Nitalizingatia.
Zingatia hicho.
Ndio.
Zingatia.
Sawa. Sawa sawa.
Utafanikiwa. Nikutakie kila la heri.
Asante. Ngoja nikuache kwanza.
Karibu sana. Kuwa makini.
Wewe piga kazi, haina shida kaka.
Kuwa makini.
Haya haya.
Hamna shida.
Ah.
Mikataba muhimu aisee.
Haina shida kaka. Haya.
Unajua nini shoga?
Niambie.
Katika pitapita zangu sasa huko mtaani, sikutana na bwana mmoja.
Mhm. Mhm.
Huyo bwana nakwambia, ni vituko humo ndani.
Mhm.
Katika kutana naye huko shoga yangu,
Mhm.
Alichonifanyia sina naye tena, siwezi kumrudisha mule ndani tena.
Bwana gani huyo tena?
Si kuna mkaka fulani hivi mrefu hivi, yaani mrefu mrefu hivi, anaitwa Njagwa, sijui Njagwa, sijui Njigwa, yaani jina lake halieleweki.
Mm. Nani?
Njigwa, unamfahamu?
Hapana. Hapana.
Umemfahamu shoga yangu huyo kaka?
Umesema nani?
Njagwa, sijui Njigwa, unamjua?
Mm.
Umemfahamu shoga yangu?
Hamna, simjui.
Au bwana wako, mbona umeshtuka hivyo?
Hamna hata simjui dada.
Umfahamu?
Simjui kabisa.
Haya, katika kupita pita sasa huko, shoga yangu, maajabu alionifanyia mule ndani.
Mhm. Mhm.
Bwana mwenyewe kwenda tu hivi mara kukojoa. Nina hamu naye.
Wewe.
Shoga yangu, sina habari na huyo kaka.
Umesema amekukojolea au umekojolea kitandani?
Kakojoa kitandani kabisa.
Wewe.
Ujui. Ndio huo mbea nakupa.
Wewe.
Yule bwana sio mtu. Ni mzuri tu wa sura lakini ni kikojozi.
Hey, pole shogangu.
Niishie hapo, sitarudia hata kupita pita kwangu huko shoga yangu. Nimekoma. Kwa shoga yangu ndio hivyo sasa. Tukome wanawake kwa tunapitia pitia.
Pole shogangu.
Shia poa. Unalo.
Pole. Sasa huyo bwana Hivi ulishalala leo au unanidanganya?
Sawa shoga yangu. Ndio hiyo siku nimeenda nikamwambia nisubiri nakuja. Hakukuta kashakojoa tayari. Mbona mwenyewe usingizi tele. Hatujafanya hata chochote.
Pole shoga yangu.
Niishia kwa shoga yangu ndio hivyo.
Pole.
Ah, nimekoma.
Umekoma kwa kweli. Pole mama.
Ndio hivyo shoga yangu, nitengenezee saluni yangu shoga yangu.
Haya sasa baadaye.
Haya tupo.
Haya.
Kichwa ndicho.
Halo. Wewe Jigo uko wapi? Naomba basi tukutane tuongee mpenzi.
Haya sawa.
Haya.
Aje majani. Shida. Shoga yangu mbona naona hivyo? Sina. Kwa kupi? Atakusimulia kesho, ngoja tengeneze saluni yangu. Haya shoga. Haya. Ah, mimi kila siku anakopa.
Unakopa hadi saluni watu wanakopa. Una hata haya jamani.
Dada, dada nzuri kukopa.
Umeshawahi kuona wapi hizi nywele?
Wapi sasa toleo la zamani?
Purchase your tracks today.
Na umefika kwa wakati. Pole na safari. Umenipigia simu ghafla. Kuna shida gani?
Hivi wewe Jigo una matatizo gani?
Nimekuwaje?
Maana naona nilikuwa nimetoka kidogo. Sasa kutoka kidogo nilikuwa nimekaa mle saluni. Kuna binti mmoja akaanza kunipigisha story. Anasema anatembea na wewe. Mara ni kikojozi. Sasa wewe utakuwa na wanawake wangapi? Eh? Sawa mimi najua kwamba unakojoa. Unaenda tena unatangazwa na wanawake wengine. Kwa nini usiache kuingiza wanawake ndani?
Kwani Mariamu nani kakwambia? Kwa sababu mimi ninavyojua mimi na mwanamke mmoja ambaye ni wewe peke yake. Sasa nashangaa wewe unasema eti kwamba umeenda saluni, umekuta maneno eti kwa mtu anasema mimi ni kikojozi. Sawa, mimi hata kama ni kikojozi ndio najua. Lakini mimi najua anayejua ni wewe peke yake. Sasa nani kajua kama mimi ni kikojozi? Au ninyi mnakaa vikao huko ndani mnajadili huko saluni kwenu? Eh? Mimi nashindwa kuwaelewa sasa. Pengine wewe nikwambia labda ananitaka. Mimi na wasiwasi na nyie.
Lakini Jasmine aliniambia wewe ni mpenzi wake na ulienda ukalala pale ukamkojolea.
Ehe, ikawaje sasa hizo stories na zilianza anzaje?
Zilianzaanzaje?
Eh.
Yeye kaniambia wewe ni mpenzi wake, ulienda ukamkojolea, baadaye ukatoka. Ndo akajua hapo wewe ni kikojozi. Sasa hivi anaenda anatangaza maneno mitaani kwamba wewe ni kikojozi. Sasa hicho ni kitu gani? Eh? Unataka kila mtu ajue kwamba wewe unakojoa?
Sikiza nikwambie, huyo Jasmine mimi ananitaka na ananifukuzia toka zamani. Na haya maneno katengeneza uongo eti tuachane mimi na wewe. Mimi naamini kabisa hivyo. Kwa hiyo simwamini.
Sasa mpenzi, Jasmine kajuaje kama natembea na wewe?
Mimi siwezi kujua kwa sababu pengine nyinyi mmezungumza au kwa sababu rafiki yako labda mnapigaga story na yeye. Sasa mimi sitajuaje?
Lakini kama unafanya hivyo mpenzi wangu, acha. Kila mtu atakuwa anakunanili, anasema maneno mengi. Sasa hivi umetangazwa kila sehemu unakojoa.
Mimi najua.
Tunalifanyaje sasa swala kama hilo?
Mimi mpenzi wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi niamini na sidhani kama itajirudia kwa sababu pengine labda ni maneno ya watu. Sawa? Mimi sidhani kama itajirudia hii na nitajitahidi tu ni nanili. Ila pia nitamtafuta, mimi nitaongea naye.
Mimi kukuamini na kuamini sasa, lakini sasa kinachotangazwa mimi nakuwa na hofu.
Lazima uwe na hofu kwa sababu unahisi kama vile mwanamume wako sio mwaminifu. Basi usijali, sawa? Mimi nimekuelewa vizuri. Sawa?
Haya mpenzi.
Haya haya.
Haya mpenzi, nimekuelewa.
Kweli? Na so angalia kifua bana na wewe. Mbona kwa hivi? Ndo naenda kazini ama ndo rudi saluni tena kwenye umbea wako?
Nirudi saluni, si ni kazini kwangu, nifanyaje sasa?
Muwe makini.
Haya, shida.
Haya, basi sawa.
Haya mpenzi.